Nyamilama safi. Safi. Nyamilama hodi. Karibu. Tumemaliza bunge juzi, tumepitisha miradi mingi ambazo zitatekelezwa kwenye awamu hii ya 2023/24. Lakini pamoja na haya, nichukue nafasi ndugu zangu, kwanza kabisa nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anafanya ya kutuletea maendeleo wananchi wa jimbo la Kwimba. Sisi kama wilaya ya Kwimba tuna miradi mingi zinatekelezwa, mnafahamu tuna hospitali ya wilaya mpya imeshajengwa, kuna vituo vya afya Hungumalwa na Kikubiji vimejengwa. Hapa pia kwenye elimu tumeboresha shule yetu ya sekondari, tumejenga madarasa 12 mapya, tumepeleka umeme kwenye shule yetu ya hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tumepata pia maendeleo mengi kwenye kata hii ya Nyamilama. Pia tuna mradi mkubwa wa kutuletea maji ya kutosha kwenye kata hii. Mradi ule kidogo tu umechelewa kidogo, tunafuatilia, lakini tuna uhakika kwamba mwaka huu mpaka Desemba huo mradi unatakiwa ukamilike ili aanze kutoa maji kwa wananchi wa kata ya Nyamilama, ili angalau kero ya maji pia ipungue kwa kiasi kikubwa. Kwenye afya pia tumepiga hatua, tunasubiri kupata barabara ya lami kutoka Hungumalwa kwenda Magu, itapitia Nyamilama, hapa ndio itakuwa center, itapita nje kidogo, lakini itapita kwenye kata hii ya Nyamilama. Hiyo ndio tunaifuatilia kwa karibu sana. Wametuahidi, wamesema wanaifuatilia. Hata juzi alikuja makamu wa rais, tulisema pia akaagiza kwamba waziri wa miundombinu aje hapa atutembelee ili aone kero ya barabara hii ya lami. Kwa hiyo tunafuatilia kwa karibu sana na serikali, tunawapa na muda kidogo, watatuletea hiyo utaratibu wa kupata kutujengea barabara yetu ya lami. Na hizo milioni 2 mimi nitatoa cash leo, tuachane. Sasa hiyo cash niwape, nipe uhakika kwamba mnaenda kununua milango. Niwape cash au niwape ahadi? Ahadi au cash? Tumalizane. Haya, mimi nitawapa cash. Sawa bwana? Tumalizane. CCM oye.
Na wanashukuru sana ujio wake. Hapa tuna jengo la Chama cha Mapinduzi. Mbunge ametusaidia milioni 2. Tunashukuru sana. Ina maana kwa kutusaidia hiyo milioni 2 tutakuwa tumekamilisha tayari. Na niombe tu tutamuita kuja kuifungua hii ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kwamba mbunge anapotoka bungeni ni haki yake ya msingi kuja kuleta mrejesho wa yale waliopitisha na waliokubaliana bungeni. Leo tumeona amezungumza na wananchi wa kata ya Nyamilama kwa maana ya kuwarejeshea mrejesho wa bunge kwamba wamepitisha nini. Wamezungumzia masuala ya barabara, amezungumzia masuala ya maji, lakini amezungumzia masuala ya maendeleo katika miradi ambayo ametoa.
Nyamilama oye!
Leo hii amefika mpaka kwenye chama sasa kuwawezesha. Siku ile kulikuwa na harambee, harambee ile imefanyika yeye akiwa hayupo. Kwa hiyo leo hii amekuja kukamilisha ahadi ambayo amekuja waliokuwa na wanataka kumwambia.
Hapa alipoona changamoto zilizopo ndani ya jengo la Chama cha Mapinduzi katika kukamilisha hili jengo, ametoa milioni 2 keshi ili zikamilishe ujenzi huu wa kukamilisha milango madirisha yote ili iweze ofisi hii kuanza kutumika mara moja, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kupata ofisi ya kata ni jambo la msingi sana, na hivyo Mheshimiwa mbunge ni kama jinsi anavyokipenda chama chake cha Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii ya Nyamilama, ameweza kuwezesha hili jengo kukamilika ili baadaye lianze kutumika.